Mambo vipi mtazamaji wetu wa Ahmed TV popote pale ulipo, karibu katika dondoo za michezo ambapo leo ninakupitisha katika taarifa moja ambayo inaihusu klabu ya Young Africans. Moja ya kigogo amezungumza kuhusiana na kuelekea katika mechi hiyo ya kimataifa ya klabu bingwa barani Afrika ambapo Young Africans itaanzia ugenini. Na baadhi ya mashabiki wa Yanga ni kama wameipokea ratiba ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika kwa presha, wakiona kama ni safari ngumu, lakini uongozi wao umetoka hadharani na kutoa neno zito. Mwenyekiti wa kamati ya mashindano ya Yanga Rogers Gumbo ameeleza kuwa ratiba hiyo wameipokea na sasa wanaanza hesabu za namna ya kukabiliana na mechi hizo sita. Unaweza kusema ni ratiba ngumu, lakini sisi ni Yanga, tunajua ubora wa wapinzani wetu, lakini tutajipanga kukabiliana na timu moja kwenda nyingine bila unyonge. Tuna timu imara sana na hivi karibuni mmeona tumeboresha benchi letu la ufundi kwa kumleta kocha mkubwa. Tuko kwenye afya nzuri ya kwenda kushindana. Tunakwenda kujipanga sawasawa, tutakutana na benchi la ufundi, lakini yapo mambo yatakuwa hadharani na mambo mengine hayatakuwa wazi. Sio kila taarifa kukabiliana na adui yako inatakiwa kufika kwanza kwa mpinzani. Mashabiki wetu hawatakiwi kutishwa. Yanga ni kubwa, wanaodhani tutaanguka tunatakiwa kwenda kuwathibitishia kwa vitendo ukubwa wetu. Kuna ratiba huko nyuma zilitoka tukaona tutashinda, lakini tukakwama, na kuna ratiba pia tuliona ni ngumu, lakini baadaye tukatoboa. Na tunatoa pole kwa familia zote zilizopoteza wapendwa wao katika kipindi cha uchaguzi, kwani taifa la Tanzania limekuwa likipitia nyakati ngumu kwa hivi sasa baada ya watu wengi kupoteza wapendwa wao katika uchaguzi ambapo kulitokea vurugu mbalimbali. Endelea kufuatilia Ahmed TV kwa taarifa mbalimbali. Usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe chaneli yetu.